Kile watu wengi ambacho walikuwa wamekipredict kimetokea vile vile ndani ya Durban, South Africa, baada ya Simba mnyama kukaza kuweka nyuma kifua chake na kusema kwamba mimi lazima niungulume, kwamba mambo lazima yawe vile, na kile kitu ambacho walikuwa wanambeza sana Dosa kuhusu kuambia kwamba fainali lazima afike mnyama na anaiona mbali, na wakifanya masiala anaweza akachukua kombe kuivunja kabisa rekodi ya Yanga. Naona kauli yake inaenda kutimia baada ya kuona matukio ya 0-0 baada ya kushinda kwa goli moja pale Amani, Simba wameenda fainali. Bwana Dosa, habari yako? Na watu wengi wanatamani kukusikia sasa hivi, hususan watu wa Bipo, kwa kile kitu ambacho ulichokuwa nakizungumza kila siku. Unafikiri Simba walikuwa na namna gani ya kufanya mpaka wakaona sasa hivi wanatakiwa kucheza fainali wao kama watu wakubwa?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa nguvu, kwa kunipa uhai, vile vile kwa kunipa afya ilikuwa njema.
Naam.
Lakini vile vile niwapongeze sana Simba Sports Club. Nitakuwa mchoyo wa fadhila, nitakosa uzalendo uliokuwa wa haki, lakini vile vile nitakosa ubinadamu ambao Mwenyezi Mungu ametuelekeza kupitia Taurati, Injili, Zaburi pamoja na Qur'an. Vile vile pia niwapongeze sana wachezaji wa Simba Sports Club. Niwapongeze sana sana wachezaji wa Simba Sports Club, technical staff wamefanya kazi kubwa sana. Lakini kubwa zaidi nimpongeze sana golikipa wa Simba. Mimi niliamini inawezekana. Ukiamini kila kitu kinawezekana, Mungu atakupa nguvu za kukufanikisha jambo hilo. Nilisema sana sana sana.
Ulisema sana. Kambona kama umepoa fulani hivi.
Asikupoa, unajua kuna nyakati nyingine haikuniumiza.
Sio kawaida yako hiyo. Au imekuumiza?
Nilikuwa nasubiri siku na saa kuona namna gani muda utakwenda kuhukumu maneno yangu.
Au ndo furaha imezidi ndo unakuwaga kimya hivi?
Nilikuwa nasubiri siku na saa maalumu kuona wale waliokuwa wananitukana na kunidhihaki na wale waliokuwa wanaamini kwamba mimi natumwa na watu wa Simba kuja kuwazungumzia kwa uzuri. Nimeona Mwenyezi Mungu amejibu. Brother, sio dua yangu imekubalika, sio dua ya wanasimba.
Dua yako imekubalika. Dua ya wana Simba.
Ubora wa wanasimba ndio umewapeleka kwenye hatua hii. Mimi nilisema Simba tangu mechi ya kwanza inacheza Yangao dhidi ya Yanga, kuna mabadiliko makubwa niliyaona ndani ya Simba. Tatizo Bongo. Bongo unapofanya kitu kiwe cha serious, watu hawataki.
Wanakuambia umeenda hadi Zanzibar.
Nimekwenda Zanzibar na namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini vile vile niwapongeze sana waliodiriki kunishirikisha mimi kufika Zanzibar. Nimpongeze sana ndugu yangu, rafiki yangu Muhsin Hassani maarufu kama Shehiza, mwamba mmoja huyo. Yupo Bagejirumu hapo, yupo Silinki hapo. Amefanya kazi kubwa sana. Nawaambia sio Zanzibar tu, nimelala Paje wiki siku 4.
Sio mchezo kaka.
Sio Zanzibar tu.
Kwa ajili ya kuitetea.
Nimeishi na watu wa mataifa mbalimbali Paje. Lakini ukiwa mkweli watu wengi sana watakupenda.
Leo naenda kuvaa kanzu ya milioni 2 au milioni 3.
Ukiwa mkweli Mwenyezi Mungu atakupenda. Sijajua nieleze jambo gani kuhusiana na Simba, lakini kubwa zaidi niwapongeze sana wana Simba.
Una furaha sana leo.
Wewe ndio unalazimisha mimi niwe na furaha. Mimi nafurahia kwa sababu mimi ni Mtanzania. Nchi hii inahitaji Watanzania waliokuwa wazalendo. Nchi hii kuna baadhi ya watu wamekosa uzalendo. Nimesikia baadhi ya mashabiki wa timu moja wanasema bora mashindano ya Muungano kuliko mashindano ya CAF Confederation Cup.
We.
Unaona kabisa hizi kauli zinakwenda kunajisi mpira. Unaona kabisa hizi kauli zinautoa watu kwenye utu, zinaupeleka watu kwenye fadhila. Brother, kombe la shirikisho barani Afrika ni kombe la tatu kwa ubora kwenye bara la Afrika.
Tatu.
Kombe la tatu linaanza kombe la mataifa ya Ulaya, tumemaanisha AFCON. Linakuja CAF Champions League, linakuja kombe la shirikisho. Sisi tupo pamoja?
Ndio.
Lakini anatokea mtu mmoja kwa mapenzi yake, kwa nani yake, anakuambia kombe la Muungano ni kubwa kuliko kombe la shirikisho. Unajiuliza hii nchi inahitaji watu wa namna gani? Brother, hii nchi kama Mwalimu Nyerere asingekuwa mzalendo, hii nchi kama Mzee Karume asingekuwa mzalendo, sisi leo tungekuwa tunaishi kama watumwa.
We.
Na waambie watu wako wa Bipo, Dosa amekuja kufanya mapinduzi makubwa sana kwenye mpira wetu.
Mwanaharakati wa soka.
Waambie mimi sitohama nchi kama yule msanii wa nani wa music. Siami. Kuna msanii alihama baada ya kuwa anazungumza sana, watu wakamnani sana akahama nchi. Waambie mimi sihami. Nimezaliwa Bongo, kwa rehema za Mungu nitakufa Bongo kwa kuipambania nchi yangu.
We.
Na mimi nizungumzie kuhusiana na Bipo. Bipo ni chombo kikubwa, mnafanya kazi kubwa.
Kabisa.
Hapa tuchambui mpira, tunatoa pongezi.
Natoa pongezi kwanza.
Tuna muda wa kutosha.
Waambie twende Morocco sasa.
Nisikilize, Morocco tunakwenda biidhnillah. Morocco tunakwenda. Na hapa niwaambie wana Simba, nataka nguvu yenu moja.
Hawezi kushindwa.
Nimesema nawaambia wana Simba, hapa nataka kuona sasa nguvu yenu moja. Kama mliweza kulipa faini za vile mlivyong'oa viti kwenye dimba la Benjamin Mkapa zaidi ya milioni 600 700, hamtoshindwa milioni kadhaa mimi kwenda Morocco.
Kabisa.
Au kutakuwa na ubaya je?
Hamna ubaya.
Au itakuwa ni uchale unaosema?
Hamna uchale kaka.
Sema, maana wabongo kila jambo ukilisema la ukweli wanakuambia huo ni uchale.
Au ikiwapendeza?
Nilisema Simba imeimarika, na leo nakwambia tena kupitia Bipo 24 25 Simba ni timu bora kwenye bara la Afrika.
Umeteua kabisa.
Nimesema 24 25 Simba ni timu bora kwenye bara la Afrika.
We.
Brother, kaangalie vizuri kwenye mashindano ya CAF Champions League. Rudi kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup. Si sawa sawa? Alafu nenda kaangalie ni timu gani imecheza mechi tatu bila kuruhusu goli.
Hii inasadifu kwamba anaenda kuwa bingwa.
Nimesema sipo huko. Sipo kwenye ubingwa. Ubingwa ni nani? Ni process ya muda mrefu.
Ndio.
Lakini hakuna kitu kinachoshindikana chini ya jua. Nimesema mimi leo nasema Dosa rasmi, Simba 24 25 ni timu bora. Kama kuna mshabiki wa Azam anakataa aje kwa hoja. Kama kuna mshabiki wa Namungo anakataa aje kwa hoja. Kama kuna mshabiki wa Coastal Union anakataa aje kwa nini? Kwa hoja.
Kama kuna shabiki wa Yanga kizinga aje.
Braza, Simba anacheza mechi tatu. Mechi moja anacheza Benjamin Mkapa, anacheza dhidi ya Al Masry, timu inayotoka kwenye ligi namba 1 kwa ubora barani Afrika.
We, simsoma sana.
Simba anakuja kucheza na Stellenbosch, timu inoshika ligi nafasi ya 4 ya 3 kwa ubora kwenye bara la Afrika.
Unaona utamu.
Zanzibar hiyo, ambao mimi mwenyewe nilikuwa shuhuda. Simba anakwenda South Africa. South Africa ni timu ambazo zilikuwa zinamsumbua Simba. Simba anashinda nyumbani, watu wanakwenda kule wana level scoreboard kwenye aggregate, sijui penalty, Simba anatolewa. Lakini msimu huu Simba kaonyesha ukubwa. Brother, Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Ndio.
Simba ni timu bora kwenye bara la Afrika.
Timu bora.
Whatever imechukua kombe, whatever ikuchukua kombe, lakini unacheza mashindano makubwa kwenye ya tatu kwenye ngazi ya Afrika. Unacheza mechi tatu uruhusu goli. Wewe unahitaji nini kama sio kubwa?
Kocha.
Yaani kuna mambo Bipo, nisikilize. Kuna mambo mawili yasipotokea kwenye mpira wetu, mimi nitajiuzuru kuzungumza mpira. Moja, kocha wa Simba kutokuwa kocha bora kwenye haya mashindano ya shirikisho. Pili, goalkeeper wa Simba kutokuwa kipa bora. Sitaki kusema Simba itatoa beki bora, lakini mimi naamini Simba itakwenda kutoa kipa bora kwenye mashindano ya kombe la shirikisho 24 25.
We, ahadi yako ile imetimia sasa hivi.
Ipi?
Unaweza ukawa
Vipi?
kama akichukua.
Mimi nimesema nina ahadi, ngoja basi.
Si ulisema?
Bipo, shida yako ndio hiyo, ndio maana nakukataa.
Si ulisema mimi nakukumbusha ahadi.
Sawa, nimesemaje?
Ikichukua.
Ikichukua wewe ni ubingwa, Mungu aipushe mbali.
Ikichukua ubingwa.
Lakini mimi nimesema na narudia, nimesema kwa sababu nilijibu swali la wadau mbalimbali.
Baadhi ya wadau walisema Dosa kwa namna ulivyo itabidi uhamie Simba, lakini kwenye utani mimi nikawaambiaje? Sio kesi kuhamia Simba.
Utani tena.
Ngoja basi nisikilize.
Ukataja vitu vitatu.
Shida yako Bipo, unaninyima uhuru.
Mimi nakukumbusha ahadi. Wana Bipo si wamenituma.
Sawa, wamekutuma, lakini mimi nimesema ikitokea Simba anachukua ubingwa wa shirikisho, ikitokea Simba anachukua ubingwa wa NBC, mimi nitasema sijaongeza.
Ajitetee, ajitetee. Moja. Umeongeza. Umeongeza hilo umeongeza.
Sijaongeza. Ngoja basi. Wewe unaamini Simba atachukua ubingwa wa shirikisho?
Wana Bipo wanaamini.
Wao wanaamini kwamba Simba atachukua ubingwa wa NBC.
Wanaamini.
Basi mimi nitakuwa wa kwao kama ikitokea hivyo.
Utakuwa Simba rasmi.
Si sio dini.
Utavaa jezi.
Siwezi ngoja basi.
Itakuwa sio Dosa Yanga tena.
Ngoja basi. Siwezi kuvaa jezi ya Simba.
Ila upo kwa ajili ya kuwasupport Simba.
Lakini Bipo, kuna haki ya watazamaji wako. Kuna haki ya wafuatiliaji wako wa Bipo TV. Kuwapongeza sana Simba Sports Club. Na mimi niombe sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sikiliza vizuri hapa. Hapa ndo pazuri.
Ndio.
Mimi niombe sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Naam.
Lakini nizungumze kwenye idara ya michezo. Katibu mkuu wa Wizara ya Michezo ndugu yangu Gerson Msigwa, mimi natambua ni Simba. Natambua hilo.
Hawezi kujificha.
Natambua. Katibu mkuu wa Wizara ya Michezo natambua ni Simba. Lakini vile vile salamu hizi nizipeleke kwa Wizara ya Michezo. Kama itawapendeza Mwenyezi Mungu akijalia, tarehe 17 niwepo Morocco nikiwa nimeshika bendera ya nchi.
Sio mbili zile ambazo uko unasemea mara ya mwisho.
Nimesema kama itawapendeza. Na mimi najua mimi ni mwanaharakati.
Mwanaharakati.
Gerson Msigwa nafasi anayo, Mheshimiwa Kabudi nafasi hii anayo, uwezo huu anao. Nataka niwepo Morocco, moja kwa kuitangaza nchi, lakini pia kwenda kushika bendera kuonyesha uzalendo wa hali ya juu. Braza, mechi tumeangalia, unaona kabisa mashabiki wa South Africa wa timu mbalimbali.
Ndio.
Nimeona mashabiki wa Kaizer, nimeona mashabiki wa Mamelodi, nimeona mashabiki wa Orlando wamekwenda kuisapoti Stellenbosch. Kwa nini kwetu Tanzania kunakuwa na nongo za ajabu, nongo za kijinga?
Sema bana, muda wako wa kutamba, dua yako imetimia.
Sio kutamba. Braza, Mungu amtupe mja wake. Na Mungu ana watu hawa wawili.
Ndio.
Mungu ana viumbe na Mungu ana waja.
Ndio.
Sio maneno vizuri? Mungu ana viumbe, Mungu ana waja.
Mungu anawaje kama Dosa.
Hawa waja ni wale watu ambao Mwenyezi Mungu kashawekea njia yao makubuli. Ndio kina sisi. Lakini kuna viumbe, unaweza ukapata kuku kiumbe, unaweza ukampata kisugu kiumbe, unaweza ukampata kizinga kiumbe. Sio waja hawa.
Ndugu yako si watakuwaje huko, umenikumbusha. Tuendelee kaka.
Kwa hiyo mimi nataka niseme kama wizara itawapendeza, mimi nitajitolea kama Mtanzania halisi, kama Mtanzania mzalendo namba moja, kushika bendera ya nchi nikiwa katika viwanja vya Marrakesh.
Mwanaharakati wa soka.
Lakini kama wizara itatupilia mbali ile ombi, watu wapo,
Na namba nawaekea ya Dosa.
weke namba. Pasipoti kuipata ni 150,000. Ina maana wana Simba hata wakisema watu wa bukubuku inapatikana.
Wapo milioni 60.
Wapo milioni 60. Hiyo ni Watanzania wote ndio wako milioni 60.
Wapo milioni 3.
Wako milioni 3. Buku mara milioni 3 ni ngapi? Si zaidi ya mabilioni haya.
Ile.
Isifike huko. Wewe waambie wana Simba, jamani sikilizeni. Pasipoti ni 150,000. Mkitoa bukubuku zenu, mwamba kutokea Tanga Dosa anakwenda kuiwakilisha familia yake, maana familia yetu hakuna mtu aliyepanda ndege.
Unataka ukatoe mikosi ya familia.
Hayo mimi nasema kweli.
Nuksi unataka ukasafishwe ufanye. Ukifika pale ufanye hivi. Huko umepiga kanzu la milioni 3.
Familia yetu hakuna mtu aliyewahi kupanda ndege shehe. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi nitakwenda kuwakilisha. Na hili jambo linawezekana. Mfano mtu mmoja anatokea Silinki, nani baggage room Musini Hasani maarufu Sheiza, ashuni kutoa 150,000 mimi kuna kupata pasipoti. Kweli sio kweli?
Kweli.
Wapo. Wapo kina nani ndugu zangu Mr. Ami. Akiamua hili jambo linawezekana. Yupo mwanaume mmoja mwamba kweli kweli anaitwa Mr. Kenny. Jambo hili analiweza.
Na si muda wote alikuwa anashika roho Mr. Ken.
Hana uvumilivu.
Ana moyo wa subira.
Mimi niliwaambia shida ya wabongo wengi Hawajui mpira. Shida ya Bongo wengi wana mapenzi kuliko uhalisia. Walikuwa wanamtukana Chazi ya Ua.
Nikashangaa usilizungumzie.
Ndugu yangu Idirisa kutokea Geneva, sijui kwa nini mapenzi yake hayapo sana kwa Chazi ya Ua.
Kwanza na kesi nayo.
Kesi yako naimaliza. Idirisa hana shida, mwamba yule. Anasema haiwezekani Chazi ya Ua akose magoli namna ile. Sawa sawa.
Ndio.
Lakini mimi nataka kumwambia ukushinda goli nyingi sio njia pekee ya wewe kwenda nusu fainali. Kushinda goli nyingi sio njia pekee wewe kufanyaje kutokufuzu.
Ndio.
Lakini mwambie ndugu yangu Mr. Jimmy kutokea huko Botswana akae na kusikia kwamba Simba imeingia fainali na Dosa anahitajika kwenda wapi? Watu wa Bipo sikilizeni, mpelekeni salamu. Mpe salamu Mr. Jimmy. Sawa sawa?
Ndio.
Hey. Mpe salamu Mr. Jimmy akitokea Botswana, mwambie Simba imefuzu kwenda fainali ndani ya miaka 32, lakini mwambie Dosa kutokea Tanzania ana shauku kubwa kwenda Morocco kwenda kuwakilisha Watanzania.
Anatamani.
Siendi kuwakilisha Simba na kwenda kuwakilisha Watanzania wanaosimamiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan.
Umeshika bendera mbili.
Nimeshika bendera moja je. Sawa sawa. Mpe salamu Mr. Jimmy. Nadhani ni mfuatiliaji mzuri sana wa Bipo TV. Kwa hiyo niwapongeze sana sana wana Simba. Wamefanya kazi kubwa. Wameiheshimisha nchi.
Ndio.
Wametutoa kimasomaso. Mwanzo nilisema kwenye mashindano zilikuwa timu 4.
Ndio.
Alikuwepo Azam, kweli sio kweli?
Kweli.
Alikuwepo na Coastal, kweli sio kweli? Walikuwepo Yanga, kweli sio kweli?
Young African.
Akabaki na alikuwepo na nani? Na Simba.
Simba.
Tanzania tuna watu zaidi ya milioni 60, Simba mmoja amekwenda kutuwakilisha sisi sote.
East Africa nzima.
Lakini Simba vile vile amekwenda kuiwakilisha East Africa Mashariki na Kati. Mzee wangu Kenyatta amewakilishwa na Simba. Watu wangu wa DRC Congo wamewakilishwa na Simba. Rais wa Congo ni nani?
Ila limenitoka kidogo.
Wewe mjue shida nyinyi mfuatilia siasa.
Ila limenitoka.
Kwa hiyo niwapongeze sana watu wangu wa Simba. Na niwapongeze sana management ya Simba. Sijui nizungumze nini kwa sababu unapo ukiwa na furaha kuna mambo unaweza ukayakosea.
Dosa wa Yanga amekuwa na furaha baada ya Simba kufika.
Kuna mambo, ngoja basi nisikilize basi. Ukiwa na huzuni pia kuna mambo unaweza ukafanyaje? Ukayapoteza.
Ndio.
Lakini kubwa zaidi, mashabiki wa Simba wote, mashabiki wa Simba wote walomtukana Murtaza Mangungu, mashabiki wa Simba wote waliowatukana kina Try Again, huu ndo wakati sasa wa kuchutama.
Kwa nini hatujaenda?
Achana na mashabiki kutoka kwenda South Africa. Lakini kuna nyakati mzee Mangungu alitamani ardhi ipasuke ingie kwa sababu ya Simba. Ameisimamia vizuri, ameiendesha vizuri. Leo Simba inacheza fainali ndani ya miaka 32.
Sio mchezo kaka.
Finali is not for everybody.
Toka nimezaliwa sijai kuiona hivi.
Sio wewe.
Hata wewe pia.
Hata mimi sije kushuhudia Simba ikicheza fainali.
Lakini tumeishuhudia Yanga ambayo imeenda kuvunjiwa rekodi.
Hey. Na mimi niwaambie Watanzania wenye uzalendo, kuna baadhi ya mashabiki wa Simba walionyesha uzalendo wakati Yanga anacheza fainali Algeria. Na leo nimefurahishwa wakati naangalia kwenye TV, nimeona jezi za wananchi. Jambo la kupendeza sana sana.
Wameenda kuwasapoti wenzako.
Huu ndo mambo kwa sisi tunahitaji.
Huu ndo utani mnaotaka nyinyi.
Uzalendo, achana mambo ya kiutani. Huu ndo uzalendo sisi kama Watanzania kwa tunahitaji. Kwa hiyo wana Simba, vita bado haijaisha. Mnakwenda Morocco, mnakwenda kucheza na timu ngumu sana, RS Berkane. Natambua mliwahi kuwafunga hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Hajapita bana.
Ameshapita, ana aggregate ya goli 4. Hey, mechi za Afrika zinaisha mechi ya kwanza tu.
Kama ilivyoishia Simba.
Kuna mmoja anaambia, oh, sijui nani Simba anapendelewa. Brother, hii ndo Afrika. Kama ukuweka msingi mzuri kabla ya mechi huwezi kufuzu.
Eti Offside.
Hey. Yaani ubora wako utoshelezi wewe kwenda tu inofuata. Lazima ujiandae nje ya uwanja.
Na atang'ang'ania ile offside, ilikuwa sio offside ile.
Ila ni clear offside. Clear kabisa offside. Si ile goli alofunga? Clear offside. Na ile ya Simba pia haikuwa penalty, Kibu alidive. Niliangalia jana mechi moja Real Madrid na Barcelona.
Kwa finali pia.
Rafinha, yeah.
Alimdanganya mwamuzi kama, lakini mwamuzi alikwenda kwenye VAR akajidhihirisha kwamba ile haikuwa penalty, lakini mwisho wa siku akampa kadi Rafinha. Na leo pia nilitarajia mwamuzi wa leo Misri angempa kadi Kibu Denis ya njano, lakini kwa hiyo kuna nyakati Bipo waeleze wa Tanzania nini wanahitaji.
Wanataka kipi?
Watanzania wana shauku kuziona timu zao zinaleta ubingwa wa Afrika.
Ndio.
Tumeishi miaka mingi. Tumeishi miaka mingi hakuna timu inachukua ubingwa. Leo mwenzako anapoingia fainali kwa baraka muombee.
Na bahati nzuri umepata bahati, unaenda Morocco ukiwa unavalishwa na Jose Fashion kuanzia mwanzo mpaka chini. Hongera sana kaka, nimepata salamu zake.
Mimi nakwenda Morocco inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Najua kuna watu watakaeka vizingiti, lakini Mwenyezi Mungu, Mtume anasema tahadhari haisaidii chochote mbele ya kadari za Mwenyezi Mungu isipokuwa dua. Dua tunazo, tunaomba dua. Jimmy yupo. Wewe unafikiri Jimmy anashindwa kutoa 200,000 mimi kwenda kupata pasipoti?
Hawezi kushika.
Sheiza anashindwa?
Hawezi.
Nguvu moja ya Simba tu iko wapi?
Leo umelitaja nguvu moja.
Sasa ndio kauli ya Simba.
Nguvu moja slogan.
Slogan ya Simba ni nguvu moja.
Umeungana nayo sasa wamekuwa wamoja.
Na asija bwana wewe. Mbona unataka kunigombanisha?
Hata si ndo tuko wamoja jamani, sina nguvu moja.
Pasipoti 150,000. Na Jimmy tu ananania asubuhi akiamka bwana chukua katafute pasipoti.
Bwana usije ukapiga interview mbili mbili, nataka hii wasikie kabisa.
Sisemi na mtu yoyote, mimi nasema na Bipo.
Na
Na mimi nakuahidi leo Bipo, kuanzia leo mimi na wewe tutafunga pingu za maisha.
We. Jamani, hayo ni maneno ya Dosa. Ahadi yake imetimia. Mimi sina maswali mengi zaidi ya kumkumbusha zile ahadi zake. Nadhani mmemsikia mwanzo mpaka mwisho. Ana furaha isiyokuwa na kifani toka alivyoanza kuongea. Dosa, mimi naomba ujiandae kwa kesho nikufanyie interview vizuri, licha maana watu wengi sana wamekubeza. Watu wengi sana walisema kwamba unatumika, lakini sisi ambao tunaojua ukweli kwamba ni mtetezi wa soka na wanabipo walikuwa wamekufuatilia mwanzo hadi mwisho, na wakiwa wamezungumza katika vyombo mbalimbali, wengine wamekutusi. Naomba nikupumzishe ili mradi kesho ujiandae.
Tena hapa kwenye matusi kuna baadhi ya watu nawajua kabisa. Kuna wengine wamenitukania mama yangu sana.
Amekuuma yale kaka, ulisema, ulinifuata, uliniambia.
Kuna wengine wametukana vipenzi vyangu. Yani wamefanya tu vurugu vurugu, lakini yote nimegundua Tanzania ukiwa unasimamia haki watu hawakuhitaji. Tanzania ikiwa wewe ni msema kweli watu hawakuhitaji. Na ndio maana unaona wanaosema ukweli wengi wanapigwa vita.
We.
Hey, hapo mashabiki nikiangalia kwenye nani, mtu anakutania mamako, mwingine anakuambia hivi, lakini sio faa. Haya ndio maisha yetu ya Kitanzania. Tunaishi maisha yetu kivyetu vyetu. Lakini kubwa zaidi Simba wamefurahi, lakini vile vile Tanzania imefanyaje?
Kama ulivyosema.
Imefurahi. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sitaki kusema sana kwa sababu hapa hatuchambui mpira.
Nataka leo upumzike, umalize maneno yako nikupumzishe ili kwa ajili zilikuwaje.
Kesho tutakuja kuzungumzia dakika 90 zilikuwaje. Je, Chazi ya huwa anastiri kucheza Simba?
Leo umewapa salamu.
Salamu kubwa za wana Simba. Nitaweka namba pale.
Dosa.
Ile namba nitaweka pale. Wekeni vyombo. Mtu anakupigia simu, mimi niko Kigoma na kukubali sana. Wakati unajua fika Madosa nataka wakawakilishe nchi Morocco. Weka.
Akapiga interview na Bipo yuko Morocco.
Unaogopa nini? Au haifai kuambia hivi?
Inafaa sana. Na kwa jinsi ulivyokuwa unaitetea mwanzo hadi mwisho, sidhani kwamba wewe utaona gharama sana kuitetea shilingi 1000 yako kwa ajili ya kumchangia Dosa pamoja na Bipo kuwaona ndani ya Morocco pale fainali ya kwanza. Mambo sio yatakuwaje hapo.
Hivi finali ya kwanza ndo Morocco.
Fainali ya kwanza Morocco, ya pili inakuja kumaliziwa Dar es Salaam.
Mama we, soka letu ile vyetu vyetu. Mara pa mnyama kanyanyua. Ai.
Itakuwaje sijui.
Lakini kuna salamu moja nataka nizitoe.
Bwana.
Mara mnyama pap kachukua kombe. Ah, nchi hii si tuendeke wapi sura zetu, si mashabiki wa timu nyingine.
Ndio.
Kuna salamu nataka nizitoe kwa mwenyekiti wa mashabiki wa Simba akiwa pale USA.
USA.
Ni Songa ni Bela Bela billionaire in USA. Salamu zako nimezipata sana ndugu yangu. Kwanza nikupe hongera wewe na watu wako wote kutokea huko USA wakiwa ni mafansi wa Simba Sport Club. Mzee Magu marehemu alisema maendeleo ya wanachama. Alisema ni kauli ya Mheshimiwa Magufuli.
Magufuli, lakini pia akasema atakuwa ni mtu wa kwanza kuleta kombe la Afrika Simba Sports Club. Unaona kama kauli yake inaenda kutimia hivi maneno yake. Au unaonaje Dosa?
Kumbe Magufuli ndo alosema hivyo kwamba Simba naiona ndo timu ya kwanza kuleta ubingwa wa Afrika.
Simba kuleta ubingwa wa Afrika Tanzania.
This is our time.
Ni muda wao.
Yeah, huu ni muda hapa kwa mzee nani?
Mechi inamalizikiwa Benjamin tarehe 25 Mei.
Kwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Hapa.
Si ndo hapa RS Berkane alipofungwa na Simba.
Benjamin. Hapa hapa.
Bana, salamu ni Songo Neba Bela Bela. Salamu na kufikishia sana ndugu yangu. Nimeona request zako nyingi sana kwenye mtandao wangu. Lakini kwa kuwa sikuwa active basi na wewe nikurejeshee salamu. Hongera sana shabiki wa Simba ambaye pia ni mwenyekiti wa mashabiki wa Simba ukiwa hapo USA, najua mpo wengi sana. Siwezi nikataja wote, lakini mwambie Mr. Jimmy akiwa Botswana. Mwambie
Lazima nimwambie, nitamfikishia.
tunamtegemea kwenye nchi yetu. Lakini vile vile tunamtegemea kwenye masuala yetu ya kifootball. Kwa hiyo nafikiri ndugu yangu Abipo
Leo kaka una furaha, leo una furaha kweli.
uzuri wa Mr. Jimmy, kauli yake moja kwambia tumtangulize Mungu mbele.
Kamaliza.
Na muogope sana mtu anakuambia tumtangulize Mungu mbele. Yeye anaamini kwamba Mungu ndo anotenda kila kitu. Yeye ndo anaamini ukiona mtu amefanikiwa kwa sababu Mungu yuko mbele.
Ndio.
Ukiona mtu ameanguka kwa sababu Mungu yuko mbele. Kwa hiyo niwaambie watu wako wa Bipo, tuungane na kauli ya Mr. Jimmy, tumtangulize Mungu mbele. Na waambie watu wako wa Bipo waendelee kufuatilia Bipo TV. Kesho tutakwenda kuzungumza dakika 90. Dakika kubwa zaidi, wasiache kusubscribe channel yetu ya Bipo TV.
90.
Nikushukuru sana ndugu yangu wa Bipo TV. Kazi kubwa unafanya, Mwenyezi Mungu akubariki. Kuna namna moja nitazungumza na wadau, tuone na wewe namna gani utainuka kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Unataka kwenda Morocco?
Mimi najua watu nao.
Watu wapo.
Unafikiri kuna mtu asiyotaka kwenda Morocco?
Watu wapo.
Kaka, mimi nataka nikuone sasa ukubwa wako, unajisifia una watu. Mara unamtaja Jimmy, mara unamtaja Kenny, mara unamtaja Ami.
Watu wapo.
Nataka niwaone.
Sikiliza, nitafikisha salamu hata kwa Mheshimiwa Msigwa. Bwana, nikushukuru sana, nikushukuru sana, nikushukuru sana na niseme hongera na kazi. Usiache, waambie watu wako wasiache kusubscribe channel yako ya Bipo. Niseme asante sana. Mungu akuongoze, Mungu akutangulie sana katika kazi yako iliyotukuka. Asante sana.
Asante sana.